Mheshimiwa Spika, mimi nitaizungumzia bangi kivingine kabisa leo, tofauti na ambavyo tumezungumza kwenye kamati.
BT Busy Traffic.
Zilikuwa ni nchi takriban 10 Afrika ambazo watu wake wanatumia zaidi mmea wa bangi. Sasa kama East Africa, Tanzania iliongoza, ijapokuwa sijajua kwa takwimu za kipindi hichi cha mwaka huu 2022 zikoje, ijapokuwa takwimu za 2016 ndio hizo zinaeleza kwamba Tanzania inaongoza Afrika Mashariki na tunajua bangi ni haramu. Sasa je, serikali kupitia vyombo hivi vya kudhibiti madawa ya kulevya vimefanya kazi gani kuhakikisha kwamba vimedhibiti, na kama vimedhibiti ni kwa kiasi gani? Umeona bana, na hao ambao wanatumia namba yao pia ipo kwenye hizo takwimu za kimataifa ambazo zinatolewa. Je, serikali ina mpango gani pia kuhakikisha kwamba hawa vijana kama inawaathiri basi tunawatengeneza katika kuwaleta katika hali ya kawaida? Ni maswali ambayo tunajiuliza. Sasa kwa sasa hivi tumsikilize mbunge kwanza na pointi zake ambazo alikuwa anajaribu pia kuelezea na kuishauri serikali kuhusiana na mmea huu wa bangi. Kupitia Busy Traffic, mbunge wa viti maalum kutokea Ruvuma Jacqueline Ngonyani anaendelea kutema cheche kuhusiana na mmea wa bangi.
Na asante sana. Maoni yangu Mheshimiwa Spika, kwa nini swala hili la bangi tusilichukue tukakaa upya tukajadiliana ili ikiwezekana bangi hii tuiprocess na tuweze kujenga viwanda ambavyo vitapunguza makali ile ya bangi ili bangi hii iweze kutumika kwenye maeneo mbalimbali, kwa sababu wako watu wakitumia hivyo wanaweza kulima zaidi, anaweza kufanya kazi hii, na mwingine anavuta tu kama sigara. Lakini pia Mheshimiwa Spika, nitoe mfano. Kuna nchi ya Zimbabwe wanalima bangi na tayari wameshaipitisha na ni biashara inaingiza pato la taifa. Jamaika, Marekani, Korea Kaskazini. Kwa nini sisi tusiprocess tukapunguza makali na hatimaye watu wakaitumia kadiri mtu anavyoona? Sawa sawa na sigara, wanasema tumia lakini ni hatari kwa binadamu. Wameweka caution pale. Kwa hiyo mtu ana hiari kuitumia au kuiacha, kuliko kuacha pato hili la taifa linaendelea kutokomea wakati watu kila nyumba, kila maeneo mbalimbali wanaendelea kuitumia hii bangi na hatuna vifaa vya kusensi hiyo bangi kuibaini.
BT Busy Traffic.